Serikali imesema imedhamiria kufufua kiwanda cha matairi cha General Tyre baada ya kufanyika kwa tathmini iliyoonyesha kuwa kila baada ya miaka 3 Watanzania wanahitaji kununua matairi milioni 44. Akijibu swali la mbunge wa viti maalum Catherine Magige CCM lililoitaka serikali kueleza kuwa ni lini itafungua rasmi uzalishaji katika kiwanda hicho, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles John Mwijage anasema.
Kiwanda cha kutengeneza matairi cha General Tyre Arusha kilisimamisha shughuli zake mwaka 2009 kutokana na serikali kukosa fedha kwa ajili ya kukiendesha. Wakati huo huo, aliyekuwa mbia mwenza kampuni ya Continental AG hakuwa tayari kuendelea kuwekeza katika kiwanda hiki. Mheshimiwa Spika, dhamira ya serikali ni kuona kiwanda hiki kinaanza kuzalisha matairi mapema iwezekanavyo.
Pamoja na hayo, mbunge Magige amehoji kama kiwanda hicho kilikuwa kikiendeshwa bila kuwa na andiko la biashara na kutaka kujua kama kiwanda hicho kitaendeshwa kwa ruzuku ya serikali.
Ningependa kufahamu kuanzia mwaka 2009 mpaka sasa, ina maana serikali ilikuwa inawekeza katika kiwanda cha General Tyre bila andiko la kitaalam? Swali la pili, kama kiwanda kitaendeshwa bila kuwa na ruzuku ya serikali, je, maslahi ya wananchi wa mkoa wa Arusha yatalindwa vipi?
Majibu ya swali hilo yakawa hivi.
Hapana, lilikuwepo, lakini hii ni biashara. Biashara sio static. Kilichobadilika ni kwamba huwezi kuendesha kiwanda kile kwa kutegemea ruzuku. Ule mradi ni bankable, ni rahisi ukaelezea kwamba una kiwanda kile. Tanzania kuna soko la matairi 44 milioni kwa spani ya miaka 3, soko lenye uwezo wa trilioni 1.18. Kwa hiyo biashara ni kwamba tunataka andiko, TIB ihusishwe, pesa zikopwe kwenye benki za nje zinazotoa riba ndogo, twende kwa mtazamo huo.
Naye mbunge wa viti maalum Chadema Cecilia Pareso akiuliza swali la nyongeza amesema Arusha kuna viwanda vingi vilivyokufa, hivyo amemtaka Waziri Mwijage kutoangalia kiwanda kimoja tu cha General Tyre kwa ajili ya kukifufua, bali aingilie kati katika kufufua pia kiwanda cha nguo, maziwa na Philips.
Pamoja na kwamba mkoa wa Arusha una kiwanda hicho ambacho kinafahamika zaidi cha General Tyre, lakini ni ukweli kwamba mkoa wa Arusha pia una viwanda vingine vingi ambavyo vimebinafsishwa, ikiwemo kiwanda cha maziwa, kiwanda cha Philips, kiwanda kilichokuwa cha nguo. Je, nini serikali ina mpango gani wa kufufua viwanda vyote vilivyoko katika mkoa wa Arusha?
Majibu ya Mwijage yakawa hivi.
Sina kumbukumbu kwamba kiwanda cha Philips kilikuwa cha serikali, lakini hoja ya mheshimiwa mbunge ni kuona Arusha inapata viwanda. Mheshimiwa mbunge, unawaisha shughuli. Nimekuwa Arusha tangu niwe mbunge mara 5, nimeupendelea mkoa wa Arusha. Viwanda vitaanzishwa na viwanda vitaanzishwa kwa Watanzania kuhamasishwa kushiriki katika viwanda. Kiwanda cha maziwa ni kiwanda kidogo, na tunao mkakati wa kuanzisha viwanda vya maziwa, viwanda vya ngozi na viwanda vya viatu. Kwa hiyo wakati utakapofika, kila mkoa utapata dozi ya yake.
Peter Edson, Mwananchi Digital.